Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amefurahishwa na benki ya CRDB kwa kuwa mstari wa mbele kuwekeza katika eneo la michezo na kueleza kuwa huo ni uwekezaji mkubwa uliofanywa na benki hiyo hususan katika mpira wa kikapu. Bashungwa ameyasema hayo leo wakati wa ufunguzi wa mashindano ya mpira wa kikapu CRDB Taifa Cup katika viwanja vya Chinangali Park vilivyopo jijini Dodoma.
Nimefurahishwa sana kuona benki ya CRDB ikiwa mstari wa mbele katika eneo hili. Mnafanya uwekezaji mkubwa katika mpira wa kikapu na kutoa udhamini kwa mwaka wa pili mfululizo kama nilivyosema katika mashindano ya taifa ya mpira wa kikapu yaliyopewa jina la CRDB Bank Taifa Cup. Udhamini mlioutoa wa shilingi milioni 300, makofi kwao. Na maandalizi ya mashindano haya ni ushahidi tosha kuwa mmejipanga kuuthibitishia umma dhamira mlionayo ya kuonesha zipo fursa nyingi za ajira endapo vipaji vya michezo na sanaa vitatumika kikamilifu. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo mnaishi kwa vitendo. Kauli mbiu ya mashindano haya, kama tumekuwa tukisema, ni zaidi ya game. Sekta ya michezo ni muhimu sana katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Sekta ya michezo inawawezesha wananchi kujiajiri, kuongeza pato la taifa na pia kujenga na kuimarisha afya. Lakini ili sekta ya michezo iweze kutoa mchango unaokusudiwa katika uchumi, kunapaswa kuwe na misingi iliyo imara. Hivyo basi, kwa kutambua hilo, serikali kupitia sera ya maendeleo ya michezo nchini imekuwa ikiweka na kutekeleza mikakati na programu mbalimbali za kukuza michezo. Utekelezaji wa sera hii unaenda sambamba na utengaji wa bajeti kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya michezo nchini na kukuza vipaji vya wanamichezo wetu ambao wengi ni vijana. Na hivyo ndivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 inavyotuelekeza, na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mnaona ni namna gani tulivyojipanga vyema. Mimi pamoja na wataalamu wenzangu watumishi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutashirikiana na wadau mbalimbali katika tasnia hizi, wakiwemo nyinyi ambao mpo hapa mkiongozwa na CRDB Bank katika kuhakikisha tunaleta mageuzi katika mchezo wa kikapu hapa nchini kama tulivyoanza chini ya udhamini wa CRDB pamoja na wadhamini wengine. Kwa hiyo tumeanza vizuri na nimefurahi kuona hata CRDB Taifa Cup hapa Dodoma kwa kweli hapatoshi. Hongereni sana CRDB na wadau wote. Ndugu viongozi na wanamichezo, mchezo wa kikapu ni moja kati ya michezo sita ya kipaumbele ambayo serikali ya awamu ya sita imeipa kipaumbele, tukiamini kuwa ni michezo ambayo tukiwekeza vizuri tunaweza kutoa fursa kwa vijana wengi wa Kitanzania. Hivi karibuni nilikutana na shirikisho la mpira wa kikapu, yani TBF. Ndugu yangu Paris Magesa uko hapa, nikushukuru kwa hotuba yako. Mlikuwa mko na Baraza la Michezo Tanzania na niliwataka kushirikiana kwa karibu ili kuweza kupatikana kwa mpango mkakati wa pamoja wa mchezo wa kikapu nchini. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuwezesha mchezo huu kusonga mbele zaidi kwa ligi za ndani na za kimataifa, na kama nilivyopongeza CRDB, Mmetuanzishia safari vizuri kupitia CRDB Taifa Cup. Ili kuendelea kuimarisha michezo hususan michezo ya ndani, yani indoor games, na mchezo wa kikapu ni moja ya michezo ambayo inafaa pale hali ya hewa inapolazimika kuchezwa ndani, basi hata hizo indoor games na arena ziwe za kisasa. Kwa serikali inaendelea na mikakati ya kuhakikisha kuwa tunajenga viwanja vya kisasa, yani Sports and Arts Arena, ambapo tutaweza kufanya michezo ndani ya jumba hili, lakini pia tutaweza kufanya performance za sanaa ndani ya jumba hili. Wenzetu wanaita Sports and Arts Arena, lakini kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni jumba ambalo tunaweza tukafanya michezo mbalimbali, iwe mvua iwe jua, ndani ya jumba hili. Lakini ni jumba ambalo tunaweza tukafanya sanaa za aina zote, iwe jua iwe mvua, ndani ya jumba hili. Serikali inalenga kujenga Sports and Arena hii katika jiji la Dar es Salaam na Dodoma. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ameshatoa maelekezo ya kuanza mchakato huo, na tayari wizara ninayoiongoza imetangaza zabuni kwa ajili ya usanifu wa viwanja hivyo. Hakika kazi inaendelea kwa kuwa Tanzania ipo katika mikono salama na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Pamoja na kuitangaza nchi yetu, dhamira yetu ya kuwekeza zaidi katika mchezo huu inachochewa na ukweli kuwa michezo si burudani tu kama ilivyozoeleka miaka ya nyuma. Michezo ni ajira na fursa kubwa ya kuwatoa vijana kimaisha. Na sisi sote ni mashahidi wa jinsi ambavyo michezo imeweza kutengeneza matajiri wakubwa katika nchi mbalimbali duniani. Na ndiyo sababu kauli mbiu yetu katika mashindano haya inasema ni zaidi ya game, ni maisha. Ni imani yangu kuwa vijana ambao mmepata fursa ya kushiriki mashindano haya mwaka huu mtaishi katika kauli mbiu hii kwa kuonesha vipaji vya hali ya juu na huku mkizingatia maadili ya wanamichezo, kwani kipaji bila nidhamu hupotea bure, kama ambavyo tulishuhudia baadhi ya wanamichezo wenye vipaji wakishindwa kufikia matarajio kutokana na kukosa nidhamu na kuweka juhudi katika kuendeleza vipaji vyao.
Sisi kama wanakikapu tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mchezo wa kikapu nao unachangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu. Hilo hatutakuangusha, na tutahakikisha kwamba mchezo wa kikapu unakuwa nchi nzima, unachezwa nchi nzima. Na mimi nawashukuru sana wenzetu wa CRDB. Mwaka jana walianza kidogo, mwaka huu wametudhamini pia kwenye ligi yetu ya taifa ya vilabu NBA.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.